Jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ambwene Mwakibete, ni kamanda wa mkoa wa Mwanza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu wanahabari, tumeitana hapa kwa ajili ya moto eneo la biashara Rock City Mall katika baa inayo baa na mgao ambao unaendeshwa na kampuni ya Cask Bar and Grill Limited. Tukio hilo lilitokea saa 5 usiku, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipata taarifa ya tukio hilo na tukafika eneo lile kwa wakati, lakini tukakuta moto ni mkubwa sana, tukapambana. Madhara kwa kweli ni makubwa kama mlivyoona, sehemu kubwa ile baa imeteketea, lakini tunashukuru kwa kiwango fulani tulipofika tumefanikiwa kuokoa upande wa jengo la duka la kahawa ambalo ni coffee shop, upande wa generator na upande mwingine wa kaunta ya pembeni nazo pia zimeokolewa. Lakini eneo la katikati ambalo lilikuwa na ngazi moja juu na chini lote liliteketea kwa moto. Lakini tokea siku hiyo ya tukio, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulianza uchunguzi siku ile ile na tukaendelea na uchunguzi mpaka ile juzi jana, mpaka tukahitimisha leo asubuhi kwa upande wa uchunguzi wa kimazingira. Baada ya kufanya uchunguzi, tumegundua chanzo cha huo moto kwa hatua tulizochukua tangu mwanzo mpaka sasa hivi, tumebaini kwamba chanzo cha moto ule ni hujuma, ni mazingira ya pale. Sasa pale eneo la moto lilipoanzia, kuna baadhi ya ushahidi tumeuchukua, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vitu tumevipata ambavyo tayari tumevihifadhi. Hivyo vitu viko karibu na hilo dirisha, tunasema sio dirisha au ni dirisha ambalo moto hapo umeanzia, na ndio hapo hapo moto ulianzia kupanda pale kuanza kuendelea sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya viashiria tumeshavichukua tayari, tumeviona, na hata sio tu viashiria, hata mazingira ya pale ambayo yalikuwa ni hatarishi zaidi. Ule moto kama ulikuwa ungeangukia pale, maana mlipuko ungekuwa mkubwa zaidi hapo. Lakini tunashukuru Mungu, ule moto ulipoanzia pale ukawa unaenda huko, sasa haujarudi chini. Ungerudi chini, maana mlipuko ungekuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna mazingira ya gesi na magari. Lakini ina maana kilichofanyika ni kwamba vile viashiria vya yule mtu ambaye ametekeleza hilo jambo kwa namna moja nyingine, au mazingira ambayo yamepangwa ya namna hiyo, yalikuwa yanaanzia kwenye hilo dirisha kushuka huku chini kupita kwenye yale mazingira ya nyuma. Tunapowekeza maeneo ya umma kama haya, ni vizuri kipengele cha kuwa na fire hydrant, miundombinu ya kuzima moto, fire hydrant. Ni matukio mengi yameonekana, wanasema jeshi la zimamoto tunaenda bila maji. Nafikiri wengi wanahabari mnajua, mengi wanasema wanaenda, lakini kikubwa ni uwekezaji kwenye miundombinu ya kuzima moto. Hili uwekezaji ni shirikishi. Gari la zimamoto linakuja na lita zake kadhaa, 5,000, 2,000, 8,000, lakini zile kama moto ni mkubwa basi utaona kabisa yanawahi kuisha. Kwa hiyo tunategemea wawekezaji wote wazingatie ushauri kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitisha ramani zao ofisini, lakini ukaguzi unaofanyika kila mwaka basi wazingatie uwekaji wa ile miundombinu. Lakini pia ving'amuzi vya moshi na joto ndani ya eneo husika ni vizuri kuzingatia na kuwekwa ili kutoa alarm kwa wahusika, na wakati huo huo kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kuwahi kufanya hivyo, tunanusuru mali, tunanusuru uwekezaji.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.